Yes, how you doing ladies and gentlemen? Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV ambayo unasikiliza na unaitazama pia. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata hizi update zetu, video, sauti au hata clip ndogo ndogo zile short tunazozipandisha kupitia YouTube ya East Africa TV. E bana, hii story sasa hivi itakustaajabisha kidogo au itakushangaza au hata kukufurahisha kwa sababu hatujawahi kuona wala kuzoea hichi ambacho amekifanya mwanamke huyu, kwa sababu ameweka wazi kuwa anaishi na wanaume zake watatu kwenye nyumba moja. Unaambiwa hakuna kitu cha ajabu pale mwanaume anapooa na kuishi na wanawake zaidi ya mmoja, kwa maana anaweza kuishi na wanawake kuanzia wawili, watatu au wanne kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kwa sababu za kidini, kiimani, mila, desturi na hata tamaduni. Ila hii imekuwa tofauti kidogo huko Kenya baada ya mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Nelly kuzua gumzo mitandaoni na jamii baada ya kuweka wazi kuwa anaishi na wanaume zake watatu kwenye nyumba moja kwa muda wa miaka 3 sasa. Akizungumza na sosi ya Afromax English, mwanamke huyo anayefanya biashara ya magari kwa kuagiza na kuuza ameweka rekodi hiyo kijijini kwa kuishi na wanaume zake hao watatu waliotambulika kwa majina ya Jimmy, Dani na Hasani. Mwanamke huyo anadai kuwa awali alikuwa anaishi na mume wake kwa muda wa miaka 8 na kufariki kwa ajali ya gari, hivyo akamwachia shemeji yake na watoto wake wawili. Shemeji yake ambaye huyo ni mmoja anaitwa Hasani, ambaye baadaye akaja kuwa mume wake kwa sababu alimuonyesha upendo na kuzama naye kwenye mahusiano. Sasa unaweza kuona hapa huyu Hasani mmoja kati ya wanaume zake alikuwa ni shemeji yake, ila so baada ya kakake kufariki huyu mwanamke kabaki mjane, so akaamua kuanza kwenye mahusiano mapya na huyu shemeji yake ambaye anaitwa Hasani. Hapa na nukuu kile ambacho anakisema Nelly kuhusu kuishi na wanaume zake hawa watatu kwenye nyumba moja. Naitwa Nelly na mimi ndiye nimeweka rekodi katika kijiji hiki nikiwa na wanaume watatu. Nimeishi na wanaume hawa watatu kama waume wangu kwa miaka 3. Nilikuwa na mume ambaye tulikuwa pamoja kwa miaka 8 ambaye alikufa katika ajali ya gari. Baada ya kufariki niliachwa na kaka yake Hasani na tuliendelea kuishi nyumba moja kama ilivyokuwa mbeleni kabla ya marehemu mume wangu kufariki. Alinionyesha upendo na mwishowe nikampenda. Kuishi na wanaume watatu kunanifanya nijisikie mwenye furaha sana, na ninaweza kuthibitisha kwamba wanaume wangu pia wana furaha kwa sababu wana kila kitu wanachotaka, na nina uhakika hawatanidanganya kwa sababu naamini ninakidhi mahitaji yao. Nelly ameongeza kusema yeye ni tajiri sana na ana uwezo wa kuwatunza wanaume hao kama kuwa wakuu wa nyumba yake. Pia wanaume zake hawana wivu wala chuki kwa sababu anawatendea haki vizuri na wana furaha. Aidha, kwa upande wa wanaume hao watatu wamesema hawajali kile ambacho amekifanya huyu mwanamke wao kwa kuamua kuishi nao wote watatu kwenye nyumba moja, kwa sababu hata kama akiamua kuongeza zaidi wao wanaona sawa tu, kwa sababu jambo la umuhimu kwao ni ukweli, na pia ni tajiri na ana uwezo wa kuwatunza wote watatu kwa pamoja. So hapa unaweza kaona jinsi gani tukio hili la kushangaza la mwanamke huyu Nelly kuweka wazi kuwa ana furaha na anapenda kuishi na wanaume zake hao watatu kwenye nyumba moja. Kama unavyoona kwenye hii video clip ambayo inapita hapa ambayo tumetoa kwenye Afromax English, unaweza ukaona jinsi gani wanavyo socialize kwa pamoja, wanakula pamoja, wanatembea pamoja, wanakaa sehemu moja, wanakula, wanabebana na wakifurahia hayo mapenzi yao ya mwanamke mmoja kwa wanaume watatu. Na wewe pia unaweza ukashare comment yako kuhusiana na hili tukio la mwanamke huyu ambaye anaishi na wanaume zake watatu kwenye nyumba moja, alafu tukasomana hapo chini kwenye comment na sisi tutakuja tutazijibu.